Kwetu. Wasanii ambao walichonifanyia nashukuru. Ila mniombee Mungu tu nizidi kuimarika zaidi. Ila nashukuru mlichonifanyia. Kutoa tu wasanii hao Ilux na Diki. Wengine wote ni machoko, wabumbafu, amjui maisha ni nini. Mpaka naongea hivi naongea kwa uchungu. Ambao watu mlikuwa ninawategemea, nyinyi ndio kunifanyia hivi. Naumia sana. Naumia sana, sana sana. Nisema wote ambao kufika kuja kuniangalia kipindi cha matatizo, huyu ndio nimejua ni mbaya wangu. Awe ni nani alifika au siwe nani alifika, huyo ni mbaya wangu. Kuna watu wanapenda kujiaminisha kwa watu mimi ni mzuri, lakini mbaya. Ushawahi kuona mwizi anasema mimi ni mwizi? Lazima ajiaminishe kwa watu yeye ni mzuri, ni mzuri. Pia na mchawi hivyo hivyo aweze kujiaminisha kwa watu eti mimi ni mbaya. Anajiaminisha kwa watu ili mradi muamini, umkaribishe kwenye himaya yako, akupige kitu kizito. Sasa mimi kitu ambacho naweza kukisema, awe nani awe nani, nishaona wabaya za tunaendelea, mkambaki tena.
Ibra, mambo vipi mtazamaji wa WA TV, upo nami Suma Kimwanya, mbeba maono wa mtaa kwenye mic, nyuma kamera nipo na Mchina mweusi. Bwana, hii ni big time ambao tumeipata nafasi ya kuja kupiga story na Swaga Boy. Bwana Swaga, nafikiri kwamba watu wengi sana mnajua kitu ambacho kilikuwa kinampitia siku za nyuma hapo, kwamba Swaga alipewa sumu na watu wengi wakadadisi mambo mengi sana, lakini kwenye mitandao ya kijamii tunakuja kuona track ambalo ameachia la mama. Track ambalo ameachia la mama, kwamba amezungumzia mama yake bwana, maisha magumu ambayo yamempitia kwenye maisha yake, na nikaona kwamba sio mbaya, ngoja nije nipige naye story kwa sababu tuelewe kitu gani ambacho kilichomsibu baada ya magonjwa mpaka aachie track hilo, na wale ambao walimpushi kwenye magonjwa kumsaidia na kadhalika. Watu wengi sana wamezungumza mengi kusema kwamba ni kiki, na tukafanya naye interview bwana, akazungumza kwamba bwana, watu watakuja kuamini kwamba mimi naumwa wakiona zile herufi tatu kwamba RIP, ya kwamba nimekufa. Nipo naye Swaga, utafahamu mengi kuhusiana na Swaga. Swaga, mambo anasemaje?
Fresh ndugu yangu, kama kawa ndugu yangu.
Kati zinaenda na kuona mzee baba tayari mambo yameshaanza kukomaa kwenye mitandao, ushaanza kuachia vitu, harakati zingine zinasemaje licha na ugonjwa?
Harakati zingine zinasema fresh, niko fresh, niko poa, niko kama hivi unavyoniona. Namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa sipo hivi. Lakini sasa hivi nishakuwa hivi, Mungu amesaidia. Kwa sababu ukiamka, ukilala unaamka, mshukuru Mungu. Ni jambo kubwa sana kwenye hii maisha hapa tunaoishi kwa sasa hivi. Isitoshe si maisha ya watu wa Afrika. Isitoshe sisi Wakongomani. Tofauti na wazungu. Mzungu kulala kuamka kawaida. Lakini kwa kulala kwa Mkongomani, kulala kuamka, hiyo ni neema hiyo.
Una uadimu kidogo.
Una uadimu mzee, ukilala hujui kama vipi watakuja kupitia malaika. Wanaishi na wewe kibabe babe. Unasikia alilala fresh, haamki tena. Kwa ni neema ya.
Watu wengi sana wamezungumza bwana, ulipewa ugonjwa kupitia mikono ya watu, na mengi sana ameongeleka hapo nyuma, na nafikiri tulifanya interview ukaniambia bwana, sasa hivi hali kidogo kidogo, lakini mwanangu nasikia vibaya sana. Ukasema kwamba familia pia inakaza kusema kwamba watu hawawezi wakafika kuona, licha na mengi ambayo yanapitia familia lazima waongee sana. Vipi lakini kitu ambacho unaweza kumwambia yule ambaye anakutizama sasa hivi baada ya kuona uafadhali kidogo umeanza kuonekana?
Kikubwa tu niwaambie mimi namshukuru Mungu kwa sasa hivi kwa sababu nilikuwa hoi. Kwa wale ambao walikuwa wafuatilia vipindi kwa kila TV, na sisi nilikuwa hoi mpaka sasa hivi niongee, panchi imetoka kidogo, ni Mungu, sio kwa ujanja wangu. Kwa sababu nilikuwa nimeenda kabisa. Nilikuwa nimeenda mpaka juzi ndo nimefika nyumbani kwangu, hapa ndo nyumbani kwangu, wamenifuata, lakini nilikuwa siko hapa, nilikuwa siishi hapa. Mpaka nimekuja kapachi kidogo, lakini panchi ile yangu ya kwangu bado naitafuta. Ije ila panchi ya kufurahisha watu kwenye mtandao. Kikubwa niwaambie nimeachia ngoma ya mama, nimeachia jana kufuatana na majanga ambayo yamenikuta. Ukiandika Swaga Boy Kiswahili mama utaipata. Hivyo.
Sawa bwana, nafikiri kwamba wengi sana wanakuelewa kama mdomo kingi, lakini tuzungumzie na hii pia. Ile ngoma baada ya wewe kuipandisha kabla haijawa kwenye mitandao ya kijamii, ulirekodi kabla hujaanza kuumwa au ulirekodi baada ya kupata ile wafadhali kidogo? Kwa sababu watu wengi sana wanajiuliza bwana, hichi kitu mbona jamaa kidogo kidogo kwenye wiki kama na hizi hapa ndo amepona. Sasa imekuwaje tena huyo anaanza kutuma wimbo kwenye mitandao ya kijamii? Aishakuwa kwenye mambo ya studio sana au ni?
Unajua siku zote bana, ukiwa mwandishi lazima uandike kila aina ya kila kitu. Na kitu Ambacho kinatokea kwenye dunia. Hauwezi kuwa mwandishi ambao unaandika vitu ambavyo vipo. Mimi ile ngoma niliandika kabla. Niliandika kabla kwa sababu mimi nina ngoma nyingi sana kwenye store. Labda maisha, labda kupambana, labda kuumizwa, labda kupenda, labda nini. Sasa naangalia, mbona hiki kitu kimenitokea? Nikiachia hiki kitu mbona kama vile vinaendana, nikiangalia nilivyoongea mule mbona kama vile vinaendana na mimi. Hapana. Ile nguvu ya kwenda studio sijawa nayo. Nikaamua sasa kuachia ile kazi nikaenda kuichukua store, nikasema hii kazi niwafikishie watu. Iwe kama ujumbe, kitu ambacho labda kipo na kinatokea watu wengine. Ndio hivyo, ukiangalia ule ni ujumbe. Ule ni ujumbe ambao unatokea kila mtu, ni wewe, ni yule, hata kameramani hapo inaweza kumtokea kwa kila mtu yoyote ambaye anazaliwa, ambaye ana mama, ana uchungu na mama, ambaye yuko mbali na mama, ambaye ameshafisha mama, lazima. Na ndio maana hii ngoma yangu niliachia. Ukiipa dakika 2 tu uangalie mwanzo mwisho. Uko peke yako una stress. Hata kama uko na stress lazima ulie. Kwa sababu ni ngoma inaleta machozi makubwa, kwa sababu ni ngoma yenye hisia kubwa. Kuanzia arrangement ya video, kuanzia audio. Yani ina hisia fulani hivi, yani inamshawishi mtu, inamwambia hapana, fanya hivi. Na ndio maana utaangalia comment nyingi sana kuliko ngoma zangu zote. Ukiangalia views na comment zinapanda sana tofauti na ngoma zangu zote ambazo najua hii ni ngoma kubwa, lakini ngoma ambayo unakuja kushangaa ni ngoma ina comment kibao, na comment zote watu wana comment, mpaka kuna wananipigia simu, ngoma yako imenililisha mwanangu, umeandika kitu kikubwa sana.
Na hivi kwa nini haukuweka ile ya kwamba uzungumzie tu gisi ulivyopewa nani sumu na magonjwa mengine ambayo yanakusumbua?
Amna. Kwa sababu gani? Nahisi hii majanga ilinikuta, nilikuwa mimi peke yangu, ni kwa familia ndogo, hakuna mzazi wa mtu, ndio familia kubwa. Isitoshe upande wa mama, kwa sababu wa baba na wa mama ni watu wawili tofauti. Sisi ni wanaume, tunaenda kuzaa, tunaenda tu wa baba, lakini upendo wa mama, japo wanasemaga watoto ni wa baba, lakini wa mama ndio wana upendo mkubwa kuliko wa baba kwenye sasa kile kitu. Kwa sababu mimi kama mimi siwezi kata kwa dingi yangu kamwambia dingi 1 2 3 nitapigwa makofi. Lakini kwa mama kamwambia mama umezingua, wewe wewe,
Maisha ya Afrika baba ni mkali.
mkali sana. Lakini kwa maisha ya Afrika mama ndo kila kitu kwa mtoto. Anajua uchungu miezi 9 nini, kienda kujifungua kule, mambo mengi. Kwa ni ujumbe, nikasema hapana, angekuwepo mama labda hapa kwa majanga ambayo amenitokea, labda ningejisikia faraja sana. Wasanii wa kutokea, lakini angekuwepo mama ningejisikia tu nimefika tayari. Ndio maana nikasema hii mama, hii ngoma inamhusu mama. Ndio hivyo.
Sawa, tuizungumzie bwana harakati ya magonjwa yako bwana. Watu wengi sana wanataka wafahamu, licha na wewe kuumwa wamefahamu na wamepata taarifa, lakini kwa upande wa wenzako wasanii vipi? Walifika kuja kuangalia na kuna kile ambacho walichokifanya kikubwa ambacho unaweza ukawa umekiweka moyoni ambao unasema kwamba bwana, hii familia yangu kwenye upande wa wasanii wamenifanyia hiki kikubwa. Wapo hao watu?
Hakuna ambao walitokea mbali ni wasanii hawa, Eluxi na Diki. Ni washukuru tu kwa sababu walijua jukumu langu. Ndio maana kazi zetu ni nzuri na ni mbaya, kwa sababu unaweza ukafa hapa na watu wanakuona, ukafikiri wewe ni mlevi, mlevi huyu, mlevi huyu. So wameshakuzoea kulewa sana nini. Lakini ukija kufa kumbe una njaa zako, umekuja na leo una njaa zako, unakuja kufa watu wanakupoteza hivyo hivyo. Ni kama sisi. Basani ba bikubana makiki babo. Chile chabo kiki chicho nozi. Kumbe niko serious kweli, mwenzio naumia. Oya, asikwambie mtu mpaka nilikuwa siongei. Swaga Boy alikuwa anamzoea vile.
Watu wengi wameshangaa na ndio maana walikuwa wanasema kiki kwa sababu wanaelewa mzee wa kuzungumza sana.
Mimi mwenyewe najijua mimi ni mwongeaji, sipendagi vitu vinipite kona kona hivi. Lazima niviongelee. Lakini viliniumiza sana. Kwa sababu watu walikuwa wananichukulia mimi naongea ni kiki. Nashukuru kwa wale walikuwa wananichukulia kiki kitu cha serious, waendelee hivyo hivyo, ila namshukuru Mungu mpaka anipambane, sio mwanadamu. Hela haiwezi kasaidia bila Mungu. Kwa sababu Mungu amenisimamia, nimekuwa hivi naongea na kaka panchi, na mimi nitazidi kuimarika. Waliongea wakashindwa kuja kuniangalia, na mimi kipindi kwa walikuwa pata matatizo, mimi nilikuwa kwa kipaumbele. Nashukuru sana.
Nyinyi ni wasanii wenzangu, ni wanafamilia. Lakini nahisi ningedondoka, ingetokea herufi hizi tatu, rest in peace. Mngenunua wenyewe tena, mngenunua daftari kwa hela yenu. Mngenunua daftari kwa hela yenu. Mradi mwende na kongoa fulani amefanya hivi, fulani ameleta mchango wako. Mradi utoe 5,000 na nyingine kama sijui 20,000 uweke mfuko, yani mwenzako kwa biashara. Nashukuru sana. Na wajua kwa sababu mimi matatizo yote yanatokea kwa wasanii, mimi ninakuwaga kipaumbele kujitokeza. Na wajua wanaopitaga madaftari, ila kwangu sikuona hata huyu. Nashukuru. Si mmesema ni kiki, nimeshapona, Mungu amenisaidia kwa kaka na kanafuu. Walionipambania Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwasimamia wale ambao waliona huu mtu yuko serious, wakatoa kidogo chao. Nilikuwa sihitaji hela, lakini nilikuwa nahitaji ile kunifariji tu. Lakini kuna watu wakasema hapana, sisi tuko mbali, mpatie hata hiyo sabuni. Nawashukuru sana. Sina mengi ya kuongea, ni hivyo tu.
Zaidi baada ya wenyewe kuja kuangalia Dikirili pamoja na Eluxman, kitu gani ambacho walichokifanya ambacho wewe moyoni mwako unakisamini sana kwa kusema kwamba bwana, licha na yote ambao huaga nayazungumza, lakini hao watu wawili bwana ni watu wakubwa sana na wamefanya kitu ambacho ulikuwa ufikiria hata kwa upande wako?
Vitu ni vingi vikubwa. Unajua kuna vingine vikuonyesha kwenye TV, ni vikubwa tu, ni siri yangu. Sio kila kitu unatakiwa uionyeshe kwenye media. Unapomuonyesha mtu basi usionyeshe kila kitu. Mambo ni makubwa ambayo walinifanyia, najua mimi mwenyewe, na ndio maana nasema shukrani yao iko kwenye moyo wangu. Ya, ni watu ambao wamenifanyia vitu ambavyo nilikuwa sitegemei. Nilikuwa sitegemei watu ambao ninajua nilifanyaga nao kazi, nimefanya nao collab, lakini sikuona hata huyu hata mmoja. Oya, kiki ni kiki, maisha nyumbani, maisha nyumbani. Oya, brandi ni brandi. Ukijikuta brandi kwa maisha mwenzako na ambaye anakupambania, wewe ni mshenzi, kwa sababu na tuta pua zetu zinaangalia chini.
Angalia chini.
Ukijikuta mimi ndo mimi, oya. Oya, wanakwambia siku zote mchwa ndo da. Unajua kauli yake? Mchwa ndo da, unajua mchwa? Mchwa si unajua? Mchwa ndo. Hakuna cha brand, hakuna cha rais, hakuna cha nani. Sisi wote. Mimi mwenyewe nilikuwa nishaanza kuona mchwa. Wewe ni nani utaona mchwa? Sisi ndo tutabeba sanduku. Kama wewe kama hujabeba sanduku kipindi hiki cha kwangu, mimi nitabeba ya kwako. Sasa unajikuta brand shie, una brand gani? Ushindwe kumwangalia msanii mwenzako. Nashukuru sana. I'm come back.
Umerudi tena.
Kimaanisha hivyo I'm come back. Nimerudi tena. Mungu ananisaidia, anazidi kunipa imara. Japokuwa naugulia, lakini ile sauti ya mwanaume ni ya mwanaume. Unajua hata mpole anafokaga. Sasa mimi hata kama naugulia lazima niongee ukweli kwa sauti. I'm come back.
Sawa bwana, wengi sana wanasema kwamba mtu akipitiwa na mengi huaga kuna funzo ambao huaga anaipata kwenye mambo yake, kwenye maisha yake, kwenye kila kitu. Kuna funzo gani ambayo ilikupitia ambao unaiweka ambao umeipata wewe baada ya wewe kukutana na haya changamoto ambazo zilikukumba kwenye hizi siku ambazo zimepita?
Hiyo ni siri yangu. Kuna mambo mengi nimejifunza sana kwa haya maisha nimepitia, kwa haya maisha nilikuwa nalala chini, kwa maisha nilikuwa sijui kama niko wapi. Nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza kuna tamu na chungu. Ni siri yangu kujua tamu ni ipi na chungu ni ipi. Mimi mwenyewe najua, siwezi kaongea kwenye media. Na ndio ile usishangae mimi nisikufiche Mr. Kimwanya. Usishangae mimi nikacheka na wewe lakini nikawa na unafiki na wewe. Maana kuna vitu nimejifunza kutoka kwako kupitia hii tatizo lilivyonikuta. Kajua huyu Swaga Boy ameshakuwa mzima, ngoja nimchekelee, najua huyu anajiletaje huyu. Basi kumuona kipindi cha shida. Mambo mengi ni siri yangu tu. Yeah.
Sawa, lipi ambalo unawaambia kwanza wale wasanii ambao walikataa kukuunga kwenye mambo yako ya matatizo, licha na wewe kuwaambia bwana, kuna siku na wewe labda unaweza ukawa na ile moyo wa huruma kujitokeza wenyewe wakipata matatizo? Kuna lile ambalo unaweza ukawaambia?
Kitu ambacho naweza kawaambia, nimeshukuru sana walichonifanyia. Ni kama kunifanyia. Kwa sababu wasanii wote wana taarifa. Hakuna msanii ambaye aingie mtandaoni. Taarifa zilikuwa zinapeperushwa. Nashukuru sisi wote ni wasa. Swaga Boy na sisi unamjua. Hakuna msanii ambaye si umjua Swaga Boy. Hata Diamond anamjua Swaga Boy. Umeona, hata Alikiba anamjua Swaga Boy. Wewe utasema oh, je brand yake. Si wanaingia mtandaoni.
Na vitu tunavyofanya vinaenda mtandaoni. Dada Diamond ananijua, Mario ananijua. Dada nikikuonyesha hata notification ni siri yangu mimi mwenyewe. Mtu yote anayeingia mtandaoni lazima mjue sababu. Unajiposti kwa sababu watu wakuone, sio kambini wakuone. Dunia ikuone kwa sababu mtandao ni wa dunia. Sasa kitu ambacho naweza kaongea kwa hapa nyumbani kwetu, wasanii ambao walichonifanyia nashukuru. Ila mniombee Mungu tu nizidi kuimarika zaidi. Ila nashukuru mlichonifanyia. Kutoa tu wasanii hao Ilux na Diki, wengine wote ni machoko, wabumbafu, amjui maisha ni nini. Mpaka naongea hivi naongea kwa uchungu, ambao watu mlikuwa ninawategemea, nyinyi ndio wakunifanyia hivi. Naumia sana, naumia sana sana sana. Ila nashukuru. Nahisi kuna wasanii wanakuwa kipaumbele wakisikia msanii amekufa, kutembea na madaftari. Na wajua vizuri. Kama mlikuwa mnaniombea hivi, jo mfaidike mpate hela mitaji. Mungu amesimamia. Nashukuru sana. Sina mengi ya kuongea. Ila mtanisamehe kwa sababu nimewatukana na nimewatukana kweli, kwa sababu na sababu imeniuma, naumia hapa. Sio kwa akili, naumia kwa moyo. Nyinyi ndio familia yangu. Lakini kutokea wasanii wawili, Diki anakuja na mke wake, anakuja amefungasha safari. Amefungasha safari kuja kuniangalia mimi.
Amekuja na familia yake.
Nimeumia sana ndugu zangu. Niwaambie tu nimeumia sana. Mimi kama Swaga Boy nimeumia sana. Hiki kitu kinaniuma sana. Kinaniathiri moyo wangu. Sina mengi ya kusema ila nashukuru mlichonifanyia.
Sawa, wengi sana wanasema kwamba Swaga bwana ni mtu ambaye anazungumzia Iluximani vibaya. Pole ndugu yangu. Kuna wengi sana wanazungumzaga hivyo na wanasema kwamba bwana Swaga ni mtu ambaye anazungumza sana vibaya kuhusiana na Iluximani, lakini walishangaa na wanazidi kushangaa kupitia hichi ambacho unachokizungumza cha Iluximani kuamua kuja kuangalia. Kuna kipi ambacho Iluximani alikwambia baada ya yeye kuja kuona?
Hakuna kitu ambacho ameniambia tofauti tu ya kunipa pole, maana mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kuongea. Nilikuwa siwezi kuongea, sauti yangu ilikuwa haipo. Ila yale maneno tu alikuwa anaongea na Diki alivyoniangalia, ilinipa faraja, nilijikuta na nguvu. Sina mengi ya kuongea. Mwanadamu tumeumbwa kwa matatizo, tumeumbwa kwa shida, tumeumbwa kukutana na majanga. Ikibisha kwangu hodi na ujiandae kesho. Basi.
Labda kuna lile ambalo unaweza ukatuma kwa Dick Real pamoja na Iluximani kwa niaba yako tu, labda ulishindwa kuambia kipindi hicho ambacho walikuja kuangalia.
Sina cha kusema kwa Diki, niseme tu asante tena sana ndugu yangu Diki. Asante pia kwa ndugu yangu Iluximani. Nashukuru sana. Nashukuru sana pia, msisahau kama kuna ngoma yangu pale nimeachia jana. Usikose kuangalia pia, mnisapoti kwa hiyo. Mimi siwezi kusapoti sasa hivi. Hamjaona clip yangu nikiongea kwenye mitandao ya kijamii. Na share tu link. Sijaona hiyo nguvu ya kufanya vitu. Naomba tu mnisaidie tu, mshare, hata kama nikipata K2, hata ikipata nusu. Sasa nitashukuru tu kwa ile ambayo itakayojitokeza, kwa sababu mimi mwili wangu haujaniruhusu nifanye ma challenge. Sijafanya hata challenge hata moja. Mnisaidie tu, ambaye atajisikia anisaidie kusupport, ngoja tumsaidie tu ndugu yetu basi. Hicho tu basi.
Sawa, walio wengi sana wamezungumza kwamba sababu ya Swaga bwana kupewa sumu labda ni kile ambacho yeye anafanyia wenzake wasanii. Kwa upande wako, na tukazungumza kwenye simu ukaniambia kwamba bwana hilo bwana sina udhibitisho. Labda sasa hivi kuna lile ambalo ulikuwa unazuia sana kuliongea ambalo unaweza kuambia mashabiki zako kuhusiana na hicho kisanga ambacho kilikukuta, na mpaka uweke ile idea ya kusema kwamba ujinyonge watu waje kuona bwana Swaga anajiweka kamba kwenye video yako mpya ambayo inatoka.
Kuseme kwanza ile ngoma kama uliona kuna klipu ambayo ilivujishwa kama eti najinyonga. Ile ilikuwa ni video ambayo nilikuwa na shoot. Sasa kufuatana na pale ilikuwa ya muda mrefu. Sasa kuona mtu ameona ile video akaona nishakuwa na afueni nataka kupata views, akabidi aiachie, ndio maana ikabidi kuachia hiyo ngoma, ametoa siri ya kazi nje nje. Akabidi sasa kuna wengine wakao wameziona wakafikiri kama ni kweli, akabidi wachukue, maana wameona na wamesikia. Ndio hivyo, yani kuna mwanzilishi wa kile kitu. Nimeangalia mpaka nikaanza kuonyesha vitu vingine kwa sioni, natumia link, angalia huyo amekupost hivi na hivi. Nikasikia naumia sana.
Alikuwa kina nani?
Siwezi kawataja, lakini niliumia sana.
Walikuwa wasanii wenzako.
Yaani naishawahi kuimba naye, aliwahi kuwa msanii. Lakini sasa hivi ni mtu wa mitandao sana. Ndio alianza kupost. Akina Analyst Benny walikuja kupost kuona mtu amepost wakafikiri ni kweli. Yaani watu wengi wakina Vicky Mondo waliona inakuwa ni kweli. Itakuwa ni kweli na wenyewe waliona. So unajua mtu anapita na kitu ambacho amekisikia na kukiona akaona labda kuna uhakika. Fataki kimeenda mtandaoni. Lakini ndio hivyo, ilikuwa ni ngoma ambayo nilikuwa na shoot, nilikuwa location. Kusema eti kujinyonga hapana. Mimi sina nguvu hiyo ya kufanya kazi sasa hivi. Ile kazi ilikuwa store. Na kazi nyingi nikiziachia hapo nasema Swaga una kazi. Ndio hivyo tu.
Walizungumzaje hili nalo pia la kusema kwamba labda kuna wale ambao walidadisa kwamba wenzako wasanii ndio ambao walichangia kwenye kupatia sumu. Kuna ile ambalo unaweza ukaweka sawa kuhusiana na hilo.
Kusema eti kumwambia mtu eti nimpatia sumu ni uongo. Au yeye asiwe yeye, siwezi nikasema mtu. Kwa sababu anayepana sumu ni mwanadamu. Sio kwamba eti ni kujikwaa ndo napata sumu. Ni mwanadamu. Sasa sijui nina kama namjua kama simjui, ni siri yangu na familia. Siku zote nakwambia lazima mbaya wako mjuane kimya kimya. Maana akutishii, akutishii kama nyao. Na usiishi bila kujua mbaya wako. Siwezi kumsema ni fulani, hapana. Ni siri yangu, lakini namtafuna sasa hivi.
Ile kuzungumzia wenzako vibaya kupanda kwenye mitandao ya kijamii, na mojawapo wa wasanii ambao unawazungumzia sana alikuwa ni Nyagomeni Beberu King, na watu wengi walikuwa wanaanza kushuku bwana, liweke sawa kuhusiana na hili. Pia kuna ule utofauti ambao upo katikati wewe na Nyago.
Ndio nisema wote ambao kufika kuja kuniangalia kipindi cha matatizo, huyu ndio nimejua ni mbaya wangu. Awe ni nani alifika au siwe nani alifika, huyo ni mbaya wangu. Kuna watu wanapenda kujiaminisha kwa watu mimi ni mzuri, lakini mbaya. Ushawahi kuona mwizi anasema mimi ni mwizi? Lazima ajiaminishe kwa watu yeye ni mzuri, ni mzuri. Pia na mchawi hivyo hivyo aweze kujiaminisha kwa watu eti mimi ni mbaya. Anajiaminisha kwa watu ili mradi muamini, umkaribishe kwenye himaya yako, akupiga kitu kizito. Sasa mimi kitu ambacho naweza kukisema, awe nani awe nani, nishaona wabaya za tunaendelea mkambaki tena.
Naona kwamba kuna ile namna fulani unakazia kile kineno ili wapate kuelewa. Tuizungumzie bwana hii hapa ya mama. Tumeona mama yetu alikufa kwenye video. Licha na wengi sana hawajaiona, lakini mimi nishaiona Suma Kimwanya. Nishaiona hii. Kuna ile siri kubwa ambayo unaweza kuambia kwanza kuhusiana na hii ngoma, alafu tujue kile ambacho utawaambia cha mwishoni.
Ile ngoma ina mambo mengi sana. Nahisi kama ishawahi kunisibu, kama haijawahi kunisibu, kama ishawahi kukusibu, kama haijawahi kusibu. Unajua kuwa mbali na mama ni kama umempoteza mama. Kwa sababu sisi binadamu tunaishi kwa kupotea, kwa kufa. Ni kama vile umempoteza. Kumpoteza mama ni kama vile kumpoteza mama. Nahisi kuna wale mtu anaweza kachukua hisia ya kitu akakileta huku, akikifanya inverse. Kuna watu wamepoteza wa baba, kuna watu wamepoteza wa kaka, lakini kufuatana ile mama akaigeuza kuwa kaka, akaipoteza kuwa dada, ikaleta kitu hiki kimoja. Maana ni ngoma ambayo ina kitu, yani ina ujumbe mzito sana. Ukifuatilia na ukachukua dakika 2 tu tena na bidii, uko naangalia hivi, uipe tu muda tu, nakwambia kama wewe ni nani, lazima ulie, lazima useme Swaga Boy kaandika, kwa sababu kuna maneno ambayo nimeandika mule ni maneno tatanishi, ni maneno ya hisia. Kama hapo niliandika miezi 9 tumboni kwako nilikaa, tena ulikesha macho pindi nikilia, ulinyanyasika mwanao nipate kula, huruma zako mama siwezi hadisia. Unasikia maneno kama kilio kilio, nakumbuka wako usia so siri ndio mama, nakolikoma usijinamie, najua unaniona alafu usilie.
Noma sana.
Lazima kuna kitu fulani kinakuita, yani lazima ulie. Na hapo sijaimba kwa hisia, ko ni ngoma maandishi fulani. Oh mama natamani ningekona popote pale, iko mbali iko wapi. Oh mama natamani ningekona tena. Yaani awe wapi awe wapi, lazima ujifeel.
Sawa, labda kuna lile la mwisho ambalo unaweza kumwambia mshabiki wako namba moja, na pia yule ambaye aishapitiana na vile visanga bwana vya mama yetu au mama yake kufariki hapa duniani, labda kuna lile ambalo unaweza kumpa kama moyo la mwisho ili apate kukuelewa zaidi.
Ya kikubwa tu kwa mtu yeyote ambaye hajamkuta jambo na ambaye ameshamkuta jambo, niende kuambia kama nimeachia wimbo inaitwa Mama. Ukiandika Swaga Boy ya Kiswahili, Swaga Boy, jini moja, jini moja, kisha naweka A. Swaga inaitwa swa, uweke swa, ile swa S W A, unaweka A kisha uweke G, ndio tunataka G, si ndio hivyo? G. Ya, G moja afu na A, una separate Swaga Boy, andika mama pale. Angalia mama niliachia ni ngoma ya aina gani. Uipe muda tu iangalie. Ukipendezwa naye comment tu pale afu share. Imradi kesho nikuletee zaidi ya hapo. Nimeona nilete hii ngoma kufuatana na kipindi nimepitia, nimeona bila mzazi ni kitu bora. Wote ambao umezaliwa bila mzazi ni kitu bora. Mtu ni mama, nisikufiche. Mtu ni mama. Baba anaweza kukana lakini mama hawezi kukana. Mama akikukana ujue hivyo anakuua. Atakutupa hivyo. Lakini baba akikukana anapotea zake, anakuachia, anaachia mama mzigo. Mtu ni mama. Shout out sana, mwende kuangalia ngoma, mni support. Basi tunawapenda sana.
Sawa, bwana, nafikiria kwamba umesikia mengi sana ambao Swaga amezungumza kiupande wake, na kwa wale ambao mama zetu ambazo waishatangulia kwenye mbele za haki bwana, amesema kwamba ameachia hilo track, mzidi kumsupport. Na licha ya magonjwa bwana, kuna wale ambao wasanii walikuja kumsupport, lakini kitu ambacho kinamuumiza sana ni kuhusiana na wenzake wasanii wengine hawakupata nafasi ya kuja kumuona, ina maana hawakutokea kwenye matatizo yake. Ni kama vile wameweka kinyongo moyoni kusema kwamba bwana Swaga acha tumwache hivyo hivyo kwa sababu kamdomo kidogo kamezidi kuonekana. So mimi siwezi nikasema mengi, tukutane kwenye uwanja wa comment, dondosha maoni yako hapo ili tuangalie kile ambacho tunaweza tukafanya kwa wakati sahihi ambao utakuwa umedondosha. Ulikuwa nami Suma Kimwanya, mbeba maono ya mtaa kwenye mic, nyuma kamera ni Mchina Mweusi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata zile update zetu kwa uhakika. Basi tutakutana kwa wakati mwingine, asante.